Katika mazoezi yetu leo hapa Simba Mo Arena tulikuwa na bahati ya kuwepo goalkeeper namba 1 wa klabu yetu, goalkeeper namba 1 wa nchi Aishi Manula. Kwa muda mrefu hajaonekana uwanjani, kwa muda mrefu hajaonekana kwenye macho ya mashabiki wa Simba, lakini leo kwenye uwanja huu wa mazoezi Aishi Manula alikuwepo na alifanya mazoezi pamoja na wachezaji wenzake, ingawa yeye mwenyewe alikuwa na session yake pembeni pamoja na madaktari wetu na makocha wetu pamoja na watu wa benchi la ufundi ambao walikuwa wanamwangalia zaidi ni namna gani anaweza akarudi akajiunga pamoja na wenzake akaendelea na program, lakini pia kuonekana kwenye viwanja vya mechi. Mimi ni Tobias Sebastian ambaye niko na daktari wetu wa timu Edwin Kagabo. Yeye atatuambia Aishi Manula anaendeleaje na mpaka sasa hivi hali yake kiujumla yukoje na lini tumtegemea anaweza akawepo uwanjani. Edwin, mambo vipi? Poa, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, nashukuru Mungu.
Kwa mara ya kwanza Aishi Manula ameonekana leo uwanjani. Hebu tuambie maendeleo yake yapoje?
Nashukuru. Kiufupi maendeleo ni mazuri na yanaridhisha kwa kiwango kikubwa. Mtakumbuka safari yake ilikuwa ni ndefu kidogo. Maana tangu mwezi wa 6 hadi sasa hivi ni miezi miwili yuko nje. Safari yake inaridhisha ya maana kurudi uwanjani, na kama unavyojua alianza na kufanyiwa upasuaji katika awamu ya kwanza. Ikaenda awamu ya pili ambapo alifanya mazoezi tiba akiwa na mafizio wetu. Kwa hiyo sasa hivi tupo katika awamu ya tatu ambayo rasmi ndio tumeianza leo uwanjani. Lengo kubwa ni kujaribu kufanya articulation ya ile muscle ambayo ilikuwa imeumia katika football related activities, yani kwa maana ya kwamba tunafanya mazoezi ya kimpira zaidi katika ile muscle ambayo ilikuwa imepata jeraha au nyama ambayo ilikuwa imepata jeraha. Kwa hivyo kwa jinsi anavyoendelea na kwa session ya leo jinsi ilivyoenda inaridhisha, na naweza kusema kwamba tupo katika 80% tunakaribia 90% ya kuweza kupona kabisa. Leo hii alikuwa peke yake anafanya mazoezi binafsi, akiwa na tunamfuatilia, tunamfanyia monitoring. Ilikuwa ni vizuri, imeenda vizuri, tumemaliza vizuri. Kwa hiyo tutegemee kwa muda mchache, wiki 3 4, kupata ile conditioning ya mwili kiujumla, kwa sababu kuumia kwa matibabu katika eneo husika pia inabidi tuandae na mwili pia kwa ujumla, tu prepare ile kinetic chain ya mwili mzima iweze kukaa katika hali ambayo ni sawa, pamoja na kuimarisha misuli yote ya mwili. Kwa kiufupi niseme kwamba maendeleo ni mazuri na yanaridhisha kwa kiwango kikubwa, na tutegemee ndani ya wiki 4 mpaka 5 inshallah Mungu akisaidia, na tunaweza tukamuona akianza kufanya mazoezi na wenzake, na pengine anaweza akaingia katika yale machaguzi ya mwalimu.
Upo naye tangu siku ya kwanza, umesafiri kwenda South Africa, lakini pia upo naye kufuatilia maendeleo yake. Hebu tuambie kwa jinsi ambavyo unamuona yeye mwenyewe anazungumza nini na ni matarajio ya kile ambacho mlikuwa mnakizungumza kwenye siku ya kwanza, kwa maana hali yake itaenda stage hii, stage hii, stage hii, na ndio hicho hicho ambacho mmekiona sasa hivi.
Kiufupi niseme kwamba Aishi ni mchezaji mwelewa sana, katika wachezaji ambao ni positive mind, yuko positive minded kwa kiwango kikubwa sana. Ni mtu ambaye tangu siku ya kwanza apate jeraha tulikuwa tunazungumza na kumpa ile plan au program nzima ya safari nzima ya mpaka atakaporudi itakuwaje, na hakuna utofauti wowote, ni kwamba amepokea vitu vyote kwa uchanya wake, na yeye pia anatarajia, anategemea, anapenda kurudi haraka iwezekanavyo, na kitu ambacho ni kizuri kwetu sisi madaktari kuona kwamba mtu anaonyesha yale matumaini positive bila kukata tamaa. Kwa hiyo niseme tu kwamba anaendelea vizuri, na hiyo sisi ndicho kitu ambacho tunakitaka kukiona kwa mchezaji kwamba ana morali nzuri, motivation tunaendelea kumpa sisi madaktari, lakini pia hata hii leo unavyomuona hapa kurudi ni kwa kuwa kuja tunajaribu kumrudisha uwanjani kuonana na wenzake psychologically kummotivate.
Kwa uchache, swali la mwisho, mashabiki wanatamani kufahamu sasa, pengine wana shauku kubwa, hebu zungumza nao kuhusiana na Aishi.
Kwa mashabiki wa Simba nipende kuwatoa hofu, wamtegemee mchezaji wao pendwa kurejea uwanjani hivi karibuni kwa muda huo ambao tunaweza kuzungumza. Atarudi uwanjani akiwa vyema kabisa zaidi ya mwanzo.
Asante sana.
Huyu ni daktari wetu Edin Kagabo akizungumza. Tangu siku ya kwanza Aishi Manula amepata jeraha na matibabu yake, programu alizopitia na mpaka hivi leo anaripoti mazoezini kwa mara ya kwanza. Maendeleo mazuri na atarejea hivi karibuni. Asante, mimi ni Tobias Sebastian.
Any pain? Any pain? Any pain? Nothing.